Wengi tunamfahamu Feza Kessy, lakini wengi zaidi walimfahamu, na hii ni baada tu ya kuonekana kwenye video ya wimbo wa msanii Harmonize unaofahamika kama Wote. Lakini ukiachana hivyo pia kuna video ambazo zilisambaa mwanzo kabisa kabla hata ya video hiyo kutoka. Kumbe ilikuwa ni location walikuwa na shoot, so ni kama walikuwa wanafanya promotion hivi. Lakini kwa kile ambacho Feza Kessy alikuwa anakizungumza kwenye mitandao yake ya kijamii, yani posts alizokuwa anazipost na maneno ambayo alikuwa akiandika, alikuwa anajiita pia Feza Konde, yani kama vile anamfagilia Konde. Sasa Konde mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alionyesha dalili kabisa za kumtaka mwanadada huyo, na hii ni baada ya mashabiki kumwambia wanapendezana sana, na ukimtazama mwanadada huyo bwana na shape fulani hivi, so watu wengi wakapelekea huenda Harmonize anapenda shape au anapenda wanawake ambao wanafanya mazoezi sana. Maana Feza Kessy pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni mwanadada ambaye anashare picha ambazo yuko gym. Sasa achana hizo story zote kuhusiana na Harmonize, so huenda Harmonize kashakata tamaa na akaamua kuachana naye. Sasa kuna video ambazo zimeanza kusambaa kwenye mitandao, na hii imetokana na msanii Rayvanny. Kwenye mitandao huko kumechafuka kweli kweli. Msanii Rayvanny kamvuta bwana huyo Feza Kessy ambaye alikuwa anazungumziwa sana. Hii ni baada tu ya kuonekana na msanii Harmonize. Sasa Rayvanny kamvuta na wako studio, lakini sio kwamba wanarekodi, manake hawajashare kama wanarekodi hawa. Jinsi walivyokaa ni kimahaba kweli kweli, na Rayvanny ni kama anambembeleza hivi kwa gita na kumwimbia mwanadada huyo. Sijajua lengo haswa ni nini, huenda labda ni kumuumiza Konde ambaye ni Harmonize, kwa sababu tayari shazungumza kwenye mitandao ya kuwa huenda anavutiwa vutiwa na huyo mwanadada Feza kutokana na zile posti zake na maneno ambayo alikuwa akiyazungumza. Sasa Rayvanny bwana akaamua kumvuta Feza Kessy, na kikubwa zaidi anambembeleza kwa gita huku akishushia wine pembeni. So wacha nikuachie kile ambacho Rayvanny anamuimbia mwanadada Feza. Wewe unaweza ukaniachia comment yako. Sasa tazama video hii na sikia kile ambacho Rayvanny anakiimba, then tunarudi hapa.
Piga misele kila mara, wanatimua mavumbi, sisi twala, wanataka mapinduzi.
Mapinduzi.
Na nini tena hapo? Na mapinduzi hawayawezi.
Hawayawezi.
So usiondoke mbali nami,
Mimi bado nakupenda.
usiondoke mbali nami,
Mimi bado nakupenda.
nakupenda unanipenda, sije kwenda mbali nami, nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana, nakupenda wewe, wewe.
Hey. Wayo.
Utakene nopo iferi mamaka peta sopona monike mo Adama bidim bidim ada ada. Hey hey! Ada ada yo ada ada Adama.
Da, da.
Nadhani umesikia na umepata kuona kabisa kwa macho yako jinsi ambavyo Rayvanny anambembeleza Feza Kessy kwa gita na kumwimbia nyimbo kwa mahaba mazito, lakini ukimwangalia Feza Kessy ni kweli kalizika na jinsi ambavyo Rayvanny amekuwa akimwimbia na gita hilo. Una maoni gani kuhusiana na video hii ambayo mpaka hivi sasa ni ya moto kweli kweli na inapatikana kwenye ukurasa wake Rayvanny kwenye Insta story? Unaweza kuniachia comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.